Mambo vipi wadau wa AK23 Studio Kits, karibu katika channel hii maalum kabisa ambapo tunakuletea ufafanuzi wa mambo mbalimbali ya studio, tunaongelea mambo ya audio production. Basi bila kupoteza muda, leo ninakuletea ufafanuzi wa kitu kinaitwa shock mount. Tutaelezea nini maana ya shock mount na umuhimu wake. Kama unavyojua, mic ili uifunge kwenye stendi unabidi uweke kwenye holder au shock mount. Kuna tofauti ya hivi vitu viwili kati ya holder na shock mount. Holder ni kitu chochote ambacho kinaweza kikashikilia hii mic. Kwa mfano, mic iliyoshikiliwa hapa, hii ni holder, sio shock mount. Shock mount ina tofauti kidogo, inakuwa na hizi kamba kamba. Lengo lake ni nini? Ndio tunakuja katika umuhimu wa shock mount. Shock mount inakuwezesha kupunguza shocks, mitetemo katika microphone. Kwa sababu unapokuwa umeifunga mic kwenye stand yako, panaweza pakatokea mitetemo ya hapa na pale. Sasa ili kuzuia ile mitetemo unahitaji shock mount. Na mitetemo hii ina asili sana inapokuwa kwenye aina za mic zinazoitwa condenser microphone ambazo kimsingi ndo zinazotumika zaidi studio. Mitetemo inaweza kutafsiriwa kama kelele unapokuwa unarekodi. Noise, panakuwa panaingia noise kwa sababu kama ile mitetemo itaingia kwenye microphone itakuwa ni kelele. Kwa ili kuzuia hizo noise zinazoingia katika hizi condenser, kabla ya kuiweka kwenye stand tunaweka kwenye hizi shock mount. Na utaijuaje hii ni shock mount au utafahamuje kwamba sasa hii ni shock mount? Utaona ina hizi kamba kamba, na hata ukitikisa unaona hii iko free kabisa. Kwa hiyo hata ile mitetemo ni ngumu sana kuingia ndani ya microphone yako. Kama ambavyo umeona nimegusia hii mic kwamba aina hizi za mic zinaitwa condenser microphone. Ni very sensitive mic na ndio maana zinahitaji hizi shock mount. Aina nyingine ya mic kama hizi zinazotumika kwenye concert, makanisa, zinaitwa dynamic mic. Mara nyingi tunatumia dynamic mic. Ni tofauti kabisa na condenser microphone. Hizi nitazielezea kwa upana zaidi katika video zinazokuja. Kikubwa wewe subscribe katika channel hii. Kama kuna swali lolote ungependa kujua katika video zijazo, unaweza ukatujuza kwenye comment hapo, tutakuja tuelezee vizuri kabisa. Usiache kusubscribe, ni muhimu sana ili video zijazo iwe rahisi kuzipata. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikwambie cha muhimu kabisa katika video hii, unapotumia hizi condenser microphone za studio, hakikisha mic umefunga moja kwa moja kwenye shock mount. Yeah. Na unaweza kujiuliza hizi shock mount unazipatia wapi? Shock mount hapa AK23 zinapatikana vizuri kabisa. Tunazo za aina mbalimbali, ndio maana nimekuletea hapa. Kwa mfano hii ni ya chuma kitupu. Unaona hii ni chuma kitupu hapa tumefunga. Ambapo kwa mic za kudumkiza kama hii BM800, unapata hizi shock mount za namna hii. Au kama mic yako ni kama hizi ambazo zinahitaji kuzungusha, pia hizi shock mount zipo za namna hii. Tunazo za wazi na zilizofungwa. Unaweza kuwasiliana na sisi kujipatia hizi shock mount. Na sio kwamba tuna shock mount tu, tuna vifaa mbalimbali vya studio kama monitor speakers, sound cards, vinanda, hizi midi keyboards na vingine vingi. Na zaidi ya yote tunatoa maelezo mbalimbali kuhusiana na mambo ya studio, kama video hizi ambapo tunaelezea vitu mbalimbali. Kwa hiyo nakusisitiza usiache kusubscribe, kulike na kushare our content ili uweze kupata maelezo na ufafanuzi wa vitu mbalimbali kuhusiana na mambo ya studio. Jina langu ni Komanya Lucas, na kukaribisha zaidi uzidi kufuatilia vipindi vyetu hapa AK23.